20 million. Angalia watu wenye unaongoza mahali wanakaa. Kwani ni wanyama? Sasa hata wanyama wa msitu hata wako afadhali. They are just outside. They are exposed to bad weather. They are exposed to this kind of living style. They are, angalia watoto vile wanateseka. Wanatembea uchi kila mahali. Ruto should feel ashamed about this. Unaenda kwa kila kanisa unapeana 20 million, lakini watu wako wanalala huku, hawana chakula, hawana maji. Angalia, unatuambia ni utamaduni. Utamaduni ama ni umaskini? Unafikiri kuna mtu anaweza kubali kukaa kwa nyumba kama kiota? Wangekuwa wanakubali kukaa hivyo, kwa nini walikubali hiyo nyumba ijengwe hapo kando? Wewe twin unachekanga chekanga hapa because you are for Ruto. I know you. Angalia huyu mtoto mahali analala akifikiria ako safe. Yeah?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nimechoka na pepa limenifanya dirty for long. Now it is 3 weeks. Jana mwenye pesa mingi, sina pesa. Hujaenda kote pira. Ah, muniache. Leo nataka kukuwa hapo. Dunia Duara, hi, how are you? What's wrong with the chick? With the chick? Nilitokea kitu kadogo hivi, ikafura, ikapasuka. That is what is wrong with it. Nikaifinya na mimi nikakuwa naichokora. I'm sorry about that, but si mwili ni yangu. I love you too. Hi Menes, what's going on? Dunia Duara. Nimesota kama mbwa. Kinipea kitu kimoja naruka na naacha kuwa msoto. Umesikia? There. How are you, Dunia Duara though? How is life? Everything is okay? Good. That's so nice. That is so nice. Sasa tuko hapa. Nimetulia, nimejaribu kufikiria nitaenda namna gani, njia gani inaendeka. Hakuendeki, kunanyesha kila mahali. Kupea 50 ya cabbage. Nipea cabbage ise. Tafuta ndimu, finya maji, will erase it. Sawa, Daktari James Kariuki. Yeah, for me nachukuanga nini questions kwanza. Watu walituharibia form ya Sunday. Ah, pesa ya visa sina. Senior Council. Chege Bazu, how are you? Are you in for the deal? Wait. Wacha ukuje uniambie niifanye kwani ni kesho. Dunia Duara anasema, are you in for the deal? What deal? Just talk. Thank you for the follow. What deal? Yeah, repeat it again. Repeat again. I mean nilikuwa I'm busy. Sawa. I mean pesa nilikuwa na msichana anaitwa Grace Njoki. Hiyo shati nipe chali yangu. Sasa kama wewe ndio unatafutia chali yako shati, si umwache. Achana na chali yako. Kama wewe ndio unatafutia chali yako pesa, mwache. Achana na chali yako. Kama kweli yeye kabisa nijibu, uliza swali. Mimi nachukuanga maswali kwanza kabla ya kitu kingine. That's what I take first. You are busy? Okay, it's okay. Ila sauti imerudi. Yeah, sauti imerudi. Imerudi ni kuwa moto. Everything is okay.
My text ziko juu. Rudia tena hiyo text. I can see you can be a good leader, to be honest. Really? I'm trying to be. Jana uliwakisha kwa Lucy Jackie. Nilikutext WhatsApp. My WhatsApp is here. I'm muting though. No, don't mute. Don't mute. No. Unarudi kwa Lady lini? Anytime from today, don't mind. Kama zako. Kedha Mudhono, wewe ni Masai? Yeah, mimi ni Masai. I'm a Masai. That's my question. That's well answered. How are you? JD. Hey, JD. Hebu mtu mmoja alete JD hapa. Mimi ni Masai. Nasra, what do you love about Nasra? I love her hairstyle. That's what Kate loves about Nasra. Her hairstyle. Umepata? Let me check. Lakini hujachomwa cheeks. I love her nails. Wow. You love her nails? Wow. God bless. Niangalie kitu hapo kwanza. Before I talk. Before I talk, let me check something here. Before I talk, let me just check something here. Very quick, really quick. So nichangeza kibaya mingi sambaza, kibaya mingi sambaza kidogo. Bado sijapata. Amwone bibi wetu ako na nini kwa kichwa? Nothing. Posho 800 B. Do you pick calls? Yeah. Especially WhatsApp calls. Any other question? There's something I'm checking here from the end kwa email yangu so that I can confirm something here. There's something I'm checking on my email. You send an interstellar, I send two lions. Dunia duara. I send an interstellar, you send two lions. Stay with the lions. Stay with the lions, okay? Yeah, I'm not that angry. Stay with. Alafu wewe si wewe ni dunia duara fake. Aombagi interstellar. Wacha njaa. Wachana na njaa. Sawa? Wachana na njaa. Tafuta pesa na kitu kingine, acha kutumia majina za watu. Wacha njaa. Me, I cannot some things. Some things. Hata before niambie. So wachana na njaa kabisa. Kabisa kabisa. Yeah. Can you tap? I'm taki babe wakati mambo poa sana. Can you tap? Alama uso ni ya nini? Ni kiss. Juu hutaki kunielewa nikiwaambia ni pimple ilitokea hapo. Hata huyo ako na followers 200. Nimewambia ni njaa inamsumbua huyo. Wachana na huyo. Mambo poa sana. Hey. Baba.
Tap the screen, you guys. Do not even nini. Pira salimika. Nimesalimika. Hai. Jioni utakunywa JD sijani. Tuna occupy Rishilini very soon. Wacha kwanza azurure zurure. Tutampata tu. Wacha kwanza azurure zurure vile anazurura saa hii. Tutampata hata msijali. Nione keti nitulie. Nataka kumlamba. Eh, si. Tutampata. I swear Rish Kamunge. Ndio itakuwa worse kuliko any occupation in this Kenya. And that one I will be the one leading it. I'll be the one leading the occupation. Thank you so much for the hand art, Shiro Ndego. I will be the one leading like this. Nyinyi mnajua Shiro, thank you. Nyinyi mnajua mimi nikisema amunijui nyinyi. Hizo connections zake tutakata hiyo siku. Shiro, thank you. Msijali na yeye. Wacha tu apige mdomo tu. Azunguke zunguke huko Mauritius nini na nini, akuja danganya watu tena again Mauritius. Ndakwambia vile tutamtembelea kwa hiyo ofisi. It will never be the same again. It will be the last and the first, it will be the first and the last agent kushinda kusumbua watu huku mtaani. MC Magan, how do I deal with her? Go deal with her yourself. Thank you so much, Shirondeko. God bless you and any other person that is tapping. Mimi nikikupanisha hapa juu kwa guest yangu, tafadhali kuja na decorum. DM si uvae koti tu address the nation. Ah ah, mimi sivangi ovyo ovyo, nikivanga ni hatari. Lerejea ameenda rudi jambo. Hata aende. Thank you for the heart midi. Nimesema hata aende rudi jambo. Lady yake niko hapa tu for her good. Hamjaijua watu nini. She's just here for her good, her own personal needs. Kwamba unisaidie ku get back my money from a lady called Grace Njoki alinikon kipuzi mimi nawajua. Na huyu shangazi nataka kusikiza kesi yake kabla nimalize. Nataka tuende Turkana. Tukanyage hiyo chief, tufanye huyu msichana akuwe chief.
Wacha
Hiyo Turkana ndio tunakuja. Wewe mnaona huyu shangazi mimi simuoni. Shangazi.
Eh,
Niambie wewe nakungojea umetuma nini nyingine?
nisha kusend bank statement hii ya kwanza, let me send the second one.
Ya, tuma haraka haraka. Tunaenda Turkana. Ambieni shangazi ani co-host. Huyu msichana mnamsumbua, mnajua siku moja nimeishi kwa juu yake. Huyu msichana. Mnajua nimeishi kwa juu ya shangazi ama hamjui hivyo? Nimeishi kwa juu ya shangazi mimi. Eh? Huyo anataka kwenda kusumbua watu. Tunamweka, tunamtia mbaroni. Tutaenda huko Turkana na tukienda tunaenda. Hatuna jokes. Tutaenda. Wanataka kuharass msichana.
tumepata hata akili saa hii at least, kwa sababu tulikuwa tunaumia sana, tulikuwa tunaumia.
Habari yako shangazi?
Yes, Peter. Hi Peter. Yes. Poa sana.
Hebu nielezee nini na nani anakusumbua?
Ambia huyu mama apeleke mtoto nyumbani. Okay, sasa jana Peter. Ambia huyu mama apeleke mtoto nyumbani kelele. So jana nilikuwa nimekuja na material ya kujengea msichana mwingine hapo. Ambia huyu mama apeleke mtoto kwa hapo ndo itu kwa sababu enda peleka mtoto nyumbani, kelele ni mingi. Sasa jana Nilikuwa nimekuja kuleta materials, nikapata chief ameningoja kwa barabara. Chief akaniambia, nani alikupea ruhusa unakuja kusaidia watu? Akaniambia, kwanza wewe ni kabila gani? Mimi nikamwambia mimi ni Msamburu. Akaniuliza, umemaliza kusaidia Wasamburu ndo unakuja kusaidia Waturkana kama nani? Nikamwambia kwa sababu mimi ni Mkenya na si ati mimi niko na uwezo, watu wangu Wakenya wenzangu ndo wananisaidianga tusaidia watu. Akaniambia ni asisikie tena nimesaidiana, asisikie nimeleta chakula kwa hii kijiji. Akaniambia kwa sababu hata naweza leta chakula niweke sumu kwa chakula nimalize watu wake, ya atajibu aje hiyo makesi. So akasema mimi aliniambia karibu mara nne anataka kuita polisi. Pelekeni watoto nyumbani. Peleka mtoto wako nyumbani juu ya kelele. Mwambie aende nyumbani. Enda nyumbani na mtoto. Sasa Peter, unanisikia? Sasa leo akaniambia fanya hivi, enda, nataka uniletee majina ya watu wote umewasaidia. Andika majina yao, andika ID number, andika shopping uliwapelekea, andika kama ilikuwa sukari kilo 2. Mimi nimesaidia watu zaidi ya 1000. Sasa nikamwambia utanipea basi muda juu hao watu waishi karibu. Akaniambia hiyo hataki kujua. Nilikuja kwa kijiji yake na kiburi, hivyo ndio sasa anataka bai leo. Akaniambia
20 million. Angalia watu wenye unaongoza mahali wanakaa. Kwani ni wanyama? Sasa hata wanyama wa msitu hata wako afadhali. They are just outside. They are exposed to bad weather. They are exposed to this kind of living style. They are, angalia watoto vile wanateseka. Wanatembea uchi kila mahali. Ruto should feel ashamed about this. Unaenda kwa kila kanisa unapeana 20 million, lakini watu wako wanalala huku, hawana chakula, hawana maji. Angalia, unatuambia ni utamaduni. Utamaduni ama ni umaskini? Unafikiri kuna mtu anaweza kubali kukaa kwa nyumba kama kiota? Wangekuwa wanakubali kukaa hivyo, kwa nini walikubali hiyo nyumba ijengwe hapo kando? Wewe twin unachekanga chekanga hapa because you are for Ruto. I know you. Angalia huyu mtoto mahali analala akifikiria ako safe. Eh? Unafikiri kuna mtu anaweza kubali kukaa hapo? Wachani kutukana huyo twin, huyo naye ni wa Ruto tunamjua, lakini rafiki yako, lakini hapa tuna disagree. This is so sad. Na utakuta 2027 watakuwa hapo wakipeana mia mbili mbili. Look at the house they are living. I bet the MP of that area is living na wasichana wa university huku na wa high school wakikula kula watu wa shule huku, lakini hawajui kitu inaendelea. Saa hii kukinyesha, what happens there? Now that kuna jua, kukinyesha, what happens? Look at the kind of living style that they are living. Angalia hiyo ngozi wanalalia. Sisi kwa kimila yetu ni mzuri kulalia ngozi, lakini silalii tena. Angalia the kind of life. Eh? Look at that lifestyle. I'm not being ignorant. Wewe Helen Wambura Kino wewe. Mwanamke umeweka kichwa inakaa kama beli ya mtumba hapa. Nyang'au wewe njakathi. Nakwambia ukweli alafu unajifanya hapo unaniambia acha kuwa ignorant. Am I being ignorant? Can't you see? Kwani nini uoni? Hauoni? Ni nini uoni hapa? Wewe unataka kuonyeshwa nini? Nini uoni hapa? What can't you see? Ingekuwa saa hii ni wewe unakaa hapo ungeambiwa stop being ignorant. Ati being ignorant just because they are living this kind of lifestyle. This girl has been doing a lot. Wacha niwaambie, kuguza huyu msichana naye mtakuwa mmemguza pabaya. Wewe chief, tunakutoa kwa hiyo kiti na tutapatia huyu msichana akuwe chief kwa hiyo area, ndio uache ujinga. The power belongs to people nowadays. Yeah? And that's the reality that I have seen in the comment section. The government does not want to help these areas because wanataka kutuma kwa World Bank. Watume hizi picha waoneshe how Kenya is, how Kenya is, how Kenya, while we have enough resources that we can reconstruct, that we can build, that we can reform, that we can establish, that we can... Nyinyi kazi yenu ni kutenga. Sasa mmetenga hii familia. I am sure Ruto is seeing this, lakini mnataka kuwatumia kwa wakati mnakosa pesa, mnatuma hizi picha kuonyesha vile Kenya inaumia. You are the people who are shaming this country in other nations. Look at that house. Wow. Look at that. Look at what this girl is doing.
Alafu huyo nye chief anatuambia nini? Chief unatuambia na tunafaa kukujengea. Kwanza we should start by building a house for that chief because akili yake mwenyewe imebomoka. Huyo chief wewe mwenyewe unaishi kwa manyata, unataka kutusumbua akili. Tutakubonda. Angalia mahali alikuwa. Huyo nye, huyo pastor ni pastor ama ni chief? Ako na kisirani, anakula mshahara lakini hawezi jenga. Hebu siku ingine utuoneshe kwa chief to zoom. Huku ni Turkana. Hebu ongelesha watu kidogo, ngoja ni mute nikunywe maji.
Okay guys, thank you so much Peter Kioi. So hao watu wamekuwa wakiishi kwa hizi manyumba, kama tumejenga nyumba mingi sana, lakini sasa haziko place moja. Nimeonyesha hiyo yenye inajengwa, kuna hiyo yenye nimetoka saa hii, kuna hii hapa, and then kuna ingine hapo mbele. Akaniambia nisiwahi jenga nyumba ingine, nitajua nikijenga ingine nitajua mimi si Mturkana. Na watu wao watu wao wateseki, ati mimi natumia kuweka watu wao social media ndio ni benefit. So nyumba ingine yenye nilijenga ni hiki, wacha niingie ndani muone. Kila nyumba tukijenga tuna, huyu mama alikuwa anaishi kwa hii nyumba. Alikuwa anaishi kwa hii nyumba. Hapa ndio alikuwa anakaa kitambo. Ya. Ukiona kuna jikoni yake hapo na walikuwa wanatandika hapo na watoto. So saa hizi tumemjengea hiki hapa. Tulijenga hii pia, tukamwekea viketi, tukaeka pia kitanda ya. And then sio nyumba peke yake, kuna ingine tena hapa kwa jirani. So yeye anasema nisijaribu kubomoa manyata, namaliza utamaduni. Ya, ukiangalia hii area yote ni manyata tu, hakuna stima, hakuna maji. Hivyo ndio hao watu wanaishi.
Nyumba kama hizi.
Na mtu anaishi ile. Wacha niwapeleke kwa huyu mama pia, wacha muone. Kuna watu wanaishi kwa hii nyumba, sio juu mvua imenyesha tangu juzi, imeanza sasa kubomoa nyumba kabisa. Wacha nionyeshe kama kwa huyu mama. Moderators mute huyu mtu anaitwa Aiton. Sisi hatujaongelea mwanasiasa yeyote. Yeah, so kama hii family kuna mwenye hii nyumba ako na nyumba mbili. Kama hapa guys, hao watoto wanaishi hapa. Unaona? Hii ni nyumba yao. Sasa wanakaanga hapa. Ni watoto wadogo sana. Wanaishi hapa, then nyumba yao ingine ni hiki.
The next thing nilipanga ni wewe.
Nyumba yao ingine ni hiki. Ya, hapa ni kwao. Kuna mtu ndani? Kuna mtu ndani?
We, iko wapi shule?
Ya?
Shangazi, iko wapi shule? Iko wapi hospitali?
Hakuna hapa. Hospitali iko huko chini.
Na shule
Oh, pole, kuna mtu ndani. Habari. Yeah, so guys, as you can see hapa kuna wewe ni mgonjwa? Okay. So kuna nyumba kama hiyo hapo. Hospitali na shule ziko mbali kidogo. Gani? Hii kidogo ni nyumba. Mtu anaishi hapa. Ona, wacheni nionyeshe nyumba nyingine yenye mtu anaishi. And then tukianza kusaidia watu kama Wakenya, mtu anasema nisipotoka Turkana. Guys, angalieni kuna kama hii. So kuna mtu anaishi hii nyumba. Unaona? Hata amefunga mlango. Ati sasa hivyo amefunga mlango anaishi hapo ndani.
umeshika mic. Umeshika mouthpiece.
Okay, sorry.
Unanisikia sasa?
Oi.
Kama muna Peter, unanisikia?
Eh.
Kama hii ni makaburi, hii yote ni makaburi. Watu wengi hapo walikufa na wengi walikufa na njaa. Hii ni njaa iliua hao watu wote, unaona makaburi hapo. Kuna mama alikuwa anaishi hapa but nilimjengea. Hakuna itako. Amefunga mlango. Kuna mama alikuwa anaishi hapa na mtoto mdogo. But sasa ametoka, alikuwa anaishingi hapa hapa hivi. So ameenda kutafuta maji, but nilimjengea hii nyumba, but nasikia ameenda kutafuta maji. Nilimjengea hii but ameweka kivuli. Yeah, so basically hao watu wanateseka. Ya manyumba zingine nimejenga but sasa ziko mbali mbali kidogo, sitaweza kufika. Ya so hii ni maisha yao watu wanaishi. Kama hata hii ni nyumba ya mtu pia. Tunaona sasa maji ikinyesha venye imenyesha inakuwa matope hivyo. Yeah. Okay, Peter, unaweza ongea sasa.
Mimi nauliza what happens wakati kunanyesha sasa na hizo ndio nyumba zao?
Wanasimama mpaka mvua iishe, juu huwezi lala juu hawana vitanda, wanalala tu chini. So ikinyesha wanasimama, maji inaingia ndani. Ukiangalia kuna ile maplaces manyata tu zimejaa huko. I think nikizoom kidogo, sijui kama mnaona ile ni mavijiji. Hizo tu ni manyumba ziko huku mingi. Alafu Peter, hao watu hawana choo, wanaendanga kwa msituni, hakuna choo iko.
Iko wapi hapa?
Ah?
Msitu iko wapi?
Nini?
Na hiyo msitu iko wapi?
Huko chini hawana hata wanatumia wanaendanga choo kwa bush, hawana choo, hakuna choo hata moja huko. Okay, Peter, kidogo niongee na watu fulani, nitakurudia saa hii.
Okay.
Okay.
We. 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 This is still Kenya. Hmm? Hii ni Kenya bado. I think the way TikTok has a court, we should have a parliament in TikTok. It will sort out these issues. We should have a committee that audits the parliamentary duties of Kenyan government. Ikuwe MP wenu mnamleta hapo, tunamuaudit, tunataka kujua tangu aingie alifanya nini na nini na nini. Na unajua TikTok gives raw and unfiltered information. So tukue na committee hapa TikTok yenye itakuwa inakaa chini na jadili masuala ambayo inaendelea katika county, katika level ya constituency, katika ward. Na tunaenda kwa county zote 47 and we have representatives. Yes. So that we can deal with this government. So that we can deal with this government. Tukue tunawa expose. Tukue tunawa expose so that we can be having discussions about a certain ward. Like for today, we would discuss about Turkana, the member of parliament, the governor, the MCA, and the women rep. Today, we would be discussing about them, what they are doing, how they are doing, why they are failing.
Unasikia? That is how it should be. Because kuchanga is not the only solution here. This thing needs to end. Let me tell you something here. Kenyan government would not want to establish things and infrastructure at Turkana because they want a very big image when portrayed at Al Jazeera on how Kenya is suffering, or BBC, because they want what? Funds. And they extort funds kutoka huko, alafu wakifika hapa Kenya wanazigawanya peke yao. Wanataka wakuwe wanatumika kama image ya kuportray how Kenya is. And this is the government that is eating its people. I am the enemy of the government, to be honest. The government wings that are not working are my enemies at all, at all, at all. And you guys that are here, coming 2027, muende tena mkagawane, mkang'ang'ane kupiga kura kulingana. Imagine Turkana inatoa oil. Sawa? Turkana inatoa oil, lakini haiwafaidi. I think penye mineral inafaa kutoka ndio inafaa kuwasaidia first. Before ipanuke iende kwingine, watu wa hapo wasaidike. Hiyo area, the jurisdiction itself, it should be helped first before we move to other locations or other areas. Sawa. I really love to see TikTok developing a committee to audit the government. Hey, itakuwa moto. Guys, that is the worst that can happen in this government or to this government. And we bring these people from the government who are opposing the government to tell them the truth. Na tunafaa kuleta politicians upcoming, sio hawa wenye wako huku. Unajua, wacha nikuelezee. Saa hizi ukiingia kwa politics, ukikuwa a politician, una learn the language of politics, which is talking lies, lying to your people, using your people as a scapegoat. Saa hii tukiuliza, eh? Saa hii mkiuliza what is thank you so much Liz Charles, what is the government doing about Turkana? There is someone, thank you Liz, thank you so much. I'm humbled, I'm humbled, I'm really humbled. Sasa ukiuliza what the government is doing to its people in Turkana? Nothing. I don't know what the government is doing, and I don't want to know what it's doing, but I know one thing: it is lying to the people. It is lying to the people. And this girl may be killed. Shangazi may be killed. She needs to be protected because the government does not like people who give the truth. And very soon, Kenyan government will table a report and will bring a bill concerning TikTok ifungwe Kenya. Yes, because it is exposing it too much. Government of Kenya is being exposed on TikTok too much. Look for a good rehab. I am sorry, accident on purpose. Can you go and we deal with accidents? Otherwise you'll get a blog here. Yes, we are now going to reform this nation through this platform, social media. Na kuna paid government bloggers that comes and pinpoint. Sasa nikuulize, a whole president, a whole Kenyan president, hi Smiley, a whole Kenyan president launching a football pitch in Eastleigh. In Eastleigh residential area. A whole president taking, join number chief. A whole president taking 20 million to a church. How is that? Na watu kama hao wanaumia. Na utakuta MP wa hiyo area anasimama tu kuongea. MP. Na utakuta tu MCA na ako tu hapo kujipiga kifua. Wakienda na college girls. It is so sad and I'm sad at the same time. It is shameful. It is shameful to the Kenyan government to come and eat its people. The MC is just there, total madness. Mahali hakuna choo, makaburi hata hawana nini ya kuchimba, wanafunika mtu na mawe. Imagine unakufa alafu unafunikwa na mawe. Hivi, unapailiwa mawe, alafu unaachwa.
Unapailiwa mwingine. Umeona hizo makaburi vile zinakaa? Yeah? Unapailiwa mawe. Can you tap guys? Yeah? Shangazi needs to first strategize kujua vile ataishi. Huyo anaweza kuwa attacked vibaya sana. She needs to be secured. At K just focus na wale justice ya wale victims. I'm not the one with the case. I'm not the IO. I'm just a senior counsel in the court trying to shape up. Eh? Look at that. The government of Kenya is now at watch because they are not, and I am sure the chief is not talking from his mouth. He is talking from, is a mouthpiece. Anaongelea, anaambiwa wachana na hii. Wachana na hii. Ambia msichana atoke huku Turkana, yeye si Mturkana. Hakuna kitu kama tumetukana pita. Ati shangazi amepigiwa simu na MP. Eh? I told you, once you expose these people, politicians will try to run there. Na wacha nikwambie bado, it is just the beginning. The MP from the area try us. The area MCA try us. It will never be the same again. Si uko Nairobi? Si uko Nairobi? Si tutakutembelea baba? Si tutakutembelea wewe? Tutakutembelea. Ngoja nimtafute shangazi. Nilijua tu lazima kutawaka. Nilijua tu lazima kutawaka. Let me find shangazi to see if I have her number. Do you guys know?
Niambie watu waende maandamano.
Kidogo tu.
Warning, you must
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
distance yourself from someone in your life
Kidogo tu. Shangazi, let me find shangazi.
immediately.
Let me try to get shangazi right away. Right now. We'll get her. Right now. Ndio kunaanza. Ndio tunaanza. Wacha nipigie shangazi. Tulia. I'm calling shangazi. Hello, this is Peter Kioi. Are you safe? What's happening? Can you kindly update us? So, nataka kujua, she has exposed the government. She should leave that place with immediate effect. Nakwambia huyu accident, acha ni block. Unajua nimeona tu unang'ang'ana kutafuta attention, acha nikupiga block ndio ujue siku ingine I don't like nonsense. Sawa? Tembelea ujinga zako na huko.
Let me try to call someone in Turkana right now. Just right now. Wow, you're not getting any help any time right now. Na vile Turkana hakuna airstrip. Tungetua huko saa hii. Kunayo? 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 Wanacheza na sisi jiji. To all those who are saying, Shangazi, which help would you offer to the villagers? Iko bana. Iko. Kuna airstrip. Ni airstrip ama airport? Ah. Hatuwezi kubali shangazi ateseke. Shangazi ako wapi? That's what we want to know. We cannot. Mimi Peter Kioi, I've been with Shangazi. I've known Shangazi for the past last 3 years right now. It is 3 years. Nimecall normal call imefungwa simu. Ako busy. I have known her akiwa Gulf. Those who knew her from there in 2021 wanajua. I knew Shangazi akijiita matako ya taifa. So right now it is not time eti time ya mimi kuanza eti government inasumbua akili ya watu kwa sababu shangazi amepotea. Mtapotea pia. Yes. We want. And let me tell you something. Tutachimba borehole hapo. CMP umeshindwa kujenga. MCA umeshindwa kuweka kusaidia watu wako. Si wacha wasaidiwe na well wishers sasa. Hata choo hakuna. Mradi gani mnaenda kufungua? We shangazi. Let me up her if she's here. Shangazi, nobody should threaten you wewe. Nobody. Mnasumbuliwa kwa nini? Mbona mnataka kutushia watu nyinyi? Mbona mnataka kumtishia maisha? Hey, Prince Mwiti, nakumbuka vile ulikuwa umeng'ang'ana na shangazi wa taifa, mataka wa taifa. Hey. Eh? MP anamsupport. Oh. Tushi waseme tu mwe. Waseme hawamsupport muone. Ndio huyu shangazi yako hapa. Ndio huyu yako hapa kwa guest. Ndio huyu. Kama kijaribu akose kumsupport, mtapiga nduru nyinyi, mtalia.
Natafuta kitu ya kubebea. Ukikatakata miti tunaenda kukata miti kama mwanamke, lakini kubeba ni shida. Hakuna hata nabeba, naenda tu hivi naanguka miti na lala juu. Alafu yeye ana.
No, let me co-host her again.
Yes.
Nakuuliza uko na watu wangapi kwa live?
Niko na watu 627.
Pia watu 627 wakuje hapa tutafutia watu chakula ya hii wiki. Hebu wakuje hapa, kujeni wote kwa hii live. Niko na 1.5. Nilikuwa nataka kujua kama ni wengi tukuje.
Okay guys, so twendeni wote kwa Peter Kioi guys.
Kujeni hapa, watafutie chakula ya hii wiki yote.
Sawa, wacha ni end live tukuje hiyo side. Okay guys, sisi wote tunaenda kwa Peter Kioi.
Kuja tu ukiwa hapo hapo.
Guys, sisi wote tunaenda kwa Peter Kioi.
Niko na swali. Niko na very, very, very big question. Very big question and concern. Nisameni kwa kuuliza hii swali. Nauliza, what happens to those women during their ovulation period, during their menstruation? What happens to the girls and the women? What happens? Kama hawana chakula, do they have sanitary pads? Eh? Do they have? Eh? Guys, women in the house, do something. Do something. Women in the house, do something. Wachana na kuchangia hizi mikora hapa za TikTok. Zinashinda zikikon kila mtu left, right, center. Wachana na kuchangia hizi mikora. Shangazi yako wapi? Sema hi. Kuja haraka haraka. Because if this is Kenya, then this is so sad, man. This is sad. This is uncalled for. And this is not even right.
Halo Peter.
Sema, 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 sema.
Ya, mimi nataka kushukuru kazi ambayo tunafanya. Kazi iko fiti, tuko hapa kusaidia. Guys, tusupport hawa watu. At least unajua nimeona mi zingine it's not good to complain kwa mambo kidogo kidogo ambayo tunapitia. Kumbe kuna watu wanaumia huku nje. So guys, mwenyewe akona tu kidogo, let's support. Usiangalie tu ati unasaidia nani, just go out, msaidia tu hata ni mtu hujui, but Mungu ata God will come in for that. Asante for that. Hiyo challenge.
Tuma ngapi? Tuende nalo. Tuanze na wewe. Guys, aya shangazi unaweza fungua microphone utuambie.
Okay, mimi ni already nishatuma.
Shangazi unaweza kufungua micro utuambie umetuma ngapi? Umepata ngapi so far?
Aya, okay, kidogo niangalie message, unatumia simu moja.
Na udelete message zote so that means message is good. Let's focus, guys. So that we can help this family, the big family. You can see it. The good thing is that this girl already right now, ile security yake hakuwa worried about, it has been reinstated. The security is good. And the area MP has called her to our office tomorrow.
Simu yangu inakataa.
So we are going to know about it. Yeah, how it goes. We are here. No matter what the MP will do, we need an input and we need a change here. Ruto, wherever you're watching from, you can now watch and see how your people are suffering.
Peter,
Yes, Sunny.
tumefika 30,929.
Thank you so much, guys, for the 50,000, guys. Let's go again, another challenge to figure 50,000, guys. Let's go for another 50. 50,000. 50,000, guys. 50,000. Let's go. Vuta hizo message zote shangazi, tuanze tena. Haya. Tuende nalo. Haya, tunaenda challenge guys.
Okay.
Tunaenda challenge. Challenge. Ukitaka kutuma ukiwa guest sema. Utakuja utume 10,000 ukiwa guest. Irene, habari yako? Nataka kupandisha watu ambao wamesema nataka kutuma hiyo 10,000 nikiwa hiyo guest. Shadi, God bless you. Irene, habari yako?
Poa poa poa.
Yes, how are you? How is everything? Thank you. Video, Vidcotech. Vidcotech, Mr. Rudo, naombeni tafadhali mnipatie hizi viti kidogo tu ndio tuweze kumaliza haraka haraka. Yeah. Thank you.
Thank you.
Thank you so much, Mr. Runo, for even being here. Our moderators, kindly moderate the live stream. Can you give me the guest right away, guys? Bona huwa uni up kwa sababu msikia kuona up. Tafadhali naomba mnipatie na hizi viti tuende nalo, guys. Yeah. Tag anyone that you feel. Tag anybody and bring everyone. Yeah.
Mmerudisha tena Mr. Runo mara ya pili. Moderator, are you joking? Your host seat, how are you? Ukiongea
Peter. Peter.
Yes.
I hope that we should help these people. I'm also doing mine right now, right away. This pinned number.
Hmm?
Let's support these guys. They need our support as per now.
Linda Joseph.
Kuja tushindane mimi na wewe. Hebu tushindane tuone nani atamaliza.
Wewe mnakuja hapa juu kunionyesha show off ama ni nini?
Haya, uma moja nikuwekee juice.
Linda!
Ni tamu, si ndio? Haya, akimaliza ile nimwekee juice.
Toka hapa. Uone kwa hii tena. Na moderator juu mmelala ama ni nini? How do you allow that? Nataka watu ambao wanapanda hapa wanasema I am sending this to this number, period. Tumalizane. No stories, nothing more. Guys, let's go. Do it from your heart. Tunataka tufike 50,000 sahi sahi. Sahi. Haya, nikikupandisha ukuje na story, utajipata Shakahola. Thank you Linda. Lakini Linda unatupigia kelele kwa nini? Kwa guest. Mama Lao, how are you?
I'm fine, thank you.
Twende haraka haraka bana.
Oh, nishatuma.
Jackie, how are you?
Pita mambo.
Poa. Hii guest ni kama ndafunga. Mnakuja hapa juu mnakaa kama avocado mkifika hapa juu. I hate it. So, shangazi tuko ngapi? You can unmute your mic. Remember that you are muted. You can unmute.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.